Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii rais wa Marekani Joe Biden alisema kwamba Wamarekani ambao wamechanjwa dhidi ya COVID-19 hawapaswi kubadili mipango yao ya kukutana na familia zao ana kwa ana katika msimu huu wa sikukuu. Akizungumza hayo kutoka White House, Biden alisema kwamba wale watu ambao wana chanjo mbili na ile ya nyongeza au booster wanapaswa kujisikia vizuri kuweza kusherehekea Christmas na likizo kama walivyopanga. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Hata wakati Rais Biden Jumanne akielezea mipango mipya kupambana na aina mpya inayoambukiza sana ya Omicron, wataalamu wa afya ya umma walionya kwamba hatua hizo hazijatosha kuzuia kuongezeka kwa maambukizo na kulazwa hospitalini katika wiki chache zijazo. Mkakati wa utawala ni pamoja na kuzidisha kampeni ya chanjo na kutoa msaada kwa hospitali huku zikikabiliana na wimbi kubwa la wagonjwa. Maafisa wa serikali kuu wataelekeza rasilimali pamoja na madaktari wa jeshi kusaidia mifumo ya afya na kusambaza vipimo vya kutoa majibu haraka kwa Wamarekani. Lakini hata hivyo, Rais Biden alifuta uwezekano wa kufungwa kwa shughuli za kawaida na hatua nyingine kali za aina hiyo zilizowekwa wakati wa janga hilo lilipotokea mwanzoni mwa mwaka uliopita.
We know a lot more today than we did back in March of 2020.
Tunajua mengi zaidi leo kuliko tulivyojua Machi 2020.
For example, last year, we thought the only way to keep our children safe was school.
Kwa mfano, mwaka jana tulifikiri njia pekee ya kuwaweka watoto kuwa salama ni kufungwa kwa shule zetu.
Today, we know more and we have more resources to keep those schools open.
Leo tunajua zaidi na tuna rasilimali zaidi ya kuweka shule hizo wazi.
You can get 5 to 11-year-old vaccine, tool we didn't have until last month.
Unaweza kupata chanjo ya watoto wa miaka 5 hadi 11, chombo ambacho hatukuwa nacho hadi mwezi uliopita.
Today, we don't have to shut down schools because
Leo sio lazima tufunge shule kwa sababu ya kisa cha COVID-19.
now, if a student tests positive, other students can take the test and stay in the classroom if they're not infected, rather than closing the whole school or having
Sasa ikiwa mwanafunzi atapatikana na virusi, wanafunzi wengine wanaweza kupimwa na kubakia madarasani ikiwa hawajaambukizwa, badala ya kufunga shule nzima au kulazimika kutengwa.
We can keep our K through 12 schools open. It's exactly what we should be doing.
Tunaweza kuweka shule zetu za chekechea hadi darasa la 12 wazi.
So, folks, let me summarize.
Hiyo ndiyo hasa tunapaswa kufanya.
All be concerned about Omicron.
Kwa hivyo, wacha nifanye muktasari.
Panic.
Sote tunapaswa kuwa na wasiwasi kuhusu Omicron, lakini tusiwe na hofu.
If you've been vaccinated, especially if you got your booster shot, you are highly protected.
Ikiwa umechanjwa kikamilifu na hasa ikiwa umepata nyongeza yako, umelindwa sana.
Unvaccinated,
Mgogoro huo unaendelea wakati wa Marekani wanajiandaa kusafiri kwa ajili ya sikukuu, wanafunzi wa vyuo vikuu wanarudi nyumbani kwa likizo na vijana na wazee kukusanyika kwa sherehe za mwaka mpya au kuanza safari ambazo zinaweza kueneza virusi zaidi. Maafisa wa afya wa serikali waliwaagiza watoa huduma za afya Jumatatu kuwashauri wagonjwa wao kufanya vipimo vya haraka vya COVID nyumbani kabla ya mikusanyiko ya sikukuu na kuwaomba wageni wao kufanya hivyo pia. Ni kinyume kabisa na ushauri uliotolewa mwaka jana. Biden aliwahimiza watu kukusanyika na kusherehekea sikukuu mradi tu wapewe chanjo na kuchukua tahadhari za kawaida. Wakati huo huo, ameonya kuwa aina hiyo mpya inaenea kwa kasi isiyokuwa ya kawaida, huku akisema kwamba kutakuwa na maambukizo ya Omicron kati ya waliochanjwa. Inaonekana alikubali ukweli kwamba hata wale ambao wamepokea chanjo ya nyongeza wanaweza kuambukizwa na aina hiyo mpya inayoambukizwa kwa haraka.
vaccinated people who get COVID may get ill, but they're protected.
Watu waliopewa chanjo ambao wanapata COVID wanaweza kuugua, lakini wanalindwa dhidi ya ugonjwa mbaya na kifo.
That's why you should still be according to our doctors, even if you're fully vaccinated, you have to wear a mask
Ndio maana bado unapaswa kuwa macho. Kulingana na madaktari wetu, hata ikiwa umechanjwa kikamilifu, unapaswa kuvaa barakoa ukiwa ndani ya nyumba na katika mazingira ya umma.
public settings. Wearing a mask provides extra protection for those around you.
Kuvaa barakoa hutoa ulinzi wa ziada kwako na kwa wale walio karibu nawe.
I know some Americans if you can safely celebrate with your family and friends.
Najua baadhi ya Wamarekani wanajiuliza ikiwa unaweza kusherehekea sikukuu kwa usalama pamoja na familia na marafiki zako.
Yes, you and those you celebrate are vaccinated, particularly if you've got your booster shot, vaccinated, particularly if you've got your booster shot.
Jibu ni ndio. Unaweza ikiwa wewe na wale unaosherehekea nao mmechanjwa, haswa ikiwa umepata dozi ya nyongeza.
If you are vaccinated, follow the precautions that we all know well.
Ikiwa umechanjwa na kufuata tahadhari ambazo zote tunazijua vyema, unapaswa kujisikia vizuri kusherehekea Christmas.
Comfortable celebrating holidays.
Wakati huo huo, Deborah Farr-Holden, mkuu msaidizi wa kitengo cha afya ya umma katika chuo kikuu cha Michigan cha udaktari, anatumai hadithi yake itakuwa hadithi ya tahadhari. Hivi majuzi alipata aina ya Omicron ya COVID-19 na kuileta nyumbani Michigan na kumwambukiza binti yake.
I was really disheartened to find out.
Nilivunjika moyo sana kujua kwamba kwa kweli nilikuwa sijapata tu virusi vinavyosababisha COVID-19, lakini pia nilikuwa nimempa na binti yangu, na kwa kweli tulikuwa tumeambukizwa aina ya Omicron.
Kama mtu ambaye amejitolea wakati wake mwingi wakati wa janga hili kusaidia kuzuia kuenea kwenye jamii, alishtuka sana kujua kwamba anaweza kuwa amewaambukiza wengine. Anasema kosa alilofanya ni kuhudhuria hafla ambayo alivaa barakoa karibu na watu wengine ambao walikuwa hawajavaa barakoa kamwe.
Let my story be a cautionary tale.
Wacha hadithi yangu iwe hadithi ya tahadhari.
Tunajua nini kinachohitajika ili kuzuia kuenea kwa virusi hivi katika jamii zetu.
The vaccine is the foundation of prevention. Get vaccinated and get your booster shots.
Chanjo ni msingi wa kuzuia. Pata chanjo na upate pia za nyongeza.
Avoid large gatherings. When you're indoors, wear your mask.
Epuka mikusanyiko mikubwa ukiwa ndani ya nyumba.
Continue to practice good hand hygiene.
Vaa barakoa yako, endelea kunawa mikono na ukiwa nje.
And when you're out, watch the distance between you and
Wahudumu wa afya waliokasirishwa wamekuwa wakiupigia kelele umma kuchukua kila hatua inayowezekana ili kujilinda na kuzuia mfumo wa huduma za afya kuporomoka. Aina ya Omicron imepita ile ya Delta kama aina kuu ya korona nchini Marekani.